Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Tanasha Donna Oketch anajiandaa kutoa ngoma mpya na kuna nyimbo moja ambayo inaenda kwa jina la Choosing Violence. Hii ni ngoma ambayo ni ngoma mpya ambayo Tanasha Donna Oketch anajiandaa kuitoa, na hii nyimbo tunakumbuka kuna wakati aliweza kusema kwamba choosing violence na vitu kama hivyo. Sasa kiukweli inaonekana kabisa kwamba Tanasha kuna nyimbo ambazo ziko tayari kutoka, na kama unavyojua kabisa sasa hivi mzigo wake wa YouTube tayari, ambapo tunaona kabisa kwamba imesharudi na akaunti hiyo ya YouTube atakuwa na post video kama zamani, na tunakumbuka wakati imepata tatizo aliweza kuzungumza kwamba analishughulikia swala hilo na watu watapata ngoma taratibu kama kawaida. Kwa hiyo sasa nyimbo mpya inaenda kwa jina la Choosing Violence ameiweza kuirekodia kule nchini Nigeria. Kwa hiyo tunaona Tanasha Donna Oketch kuna video clip ikimuonyesha akiwa anapiga picha, lakini pia akiwa anashuti video hiyo. Tunaona amejiandaa kisawasawa na tunaona kabisa kwamba kuna picha mpya zimeonekana akiwa amevaa nguo fulani hivi nyeusi, lakini pia yenye ufitu mweupe. Lakini pia tunaona ujio huu wa Tanasha Donna Oketch ni wa tofauti kidogo, tofauti na zamani, au sio? Na tunaona yeye amejiandaa kuja kutoa burudani kwa mashabiki zake. Na pia tunaona tangu atoe nyimbo yake ya Complication Ship miezi mingi imepita. Kwa hiyo sasa hivi kuna kibao, na naomba usave hii update, ni kwamba Choosing Violence ni kibao ambacho atakitoa hivi karibuni. Na kwa tunavyoona sasa hivi ameamua kubadilisha cycle ya marafiki zake ambao wamekuwa wakiwa na hang naye, lakini pia amekuwa akibadilisha pia hata management yake kwa sababu tu ya pia anatafuta kitu kilicho bora. Kwa hiyo tunaona kutafuta kitu kilicho bora siku zote inabidi ujiandae kuja kufanya vitu fulani hivi amazing. Lakini kwenye kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story tunakumbuka kabisa na aliweza ku screenshot, aliweza kuweka video fulani hivi akiwa anapiga picha, na kama unaona picha zinapita hapo katika screen yako, tunaona akiwa katika location, au sio? Na tunaona mmoja pale ya washikaji zake Tanasha Donna album, tunaona akaweza kuweka pale picha fulani hivi au sio? Na tunaona kabisa kwamba kuna picha na video ambayo sasa hivi itakuja kutoka. Lakini pia tunaona tetesi za kufanya kazi na Tommy Flavour zinaonekana kushika kwa kasi sana, lakini inaonekana kabisa kwamba atafanya kazi moja nzuri sana siku za usoni, na hii itasababisha kabisa kwamba kuona Tanasha Donna Oketch anakuja katika namna nyingine tofauti, kwa sababu tunajua changamoto ni kubwa sana, na tunaona yeye mwenyewe ameamua kujitahidi kuhakikisha kabisa kwamba kabla mwaka hujaisha anatoa wimbo mpya, na wimbo huo utakuwa ni mzuri, au sio? Lakini pia tunaona yeye mwenyewe amejiandaa kabisa kwamba anakuja kutoa kibao kikali, au sio? Na tunaona hata mashabiki zake wako mkao wa kula na pia wanajitahidi kusubscribe, kwa sababu tunaona channel yake baada tu ya kufutwa na YouTube, na kwamba ameamua kuwasiliana nao na pia wameweza kumrudishia kwa sababu tunajua kuna ushindani mkubwa sana, na ukizingatia hapa East Africa tunaona kuna tuzo za Afrima, na tunaona kabisa kwamba yeye mwenyewe ameweza kuingia kwenye kinyang'anyiro hicho baada tu ya kuweza kutoa ngoma kali ya Complication Ship, ambapo tunaona ngoma hiyo imeweza kufanya poa sana, au sio? Na tunaona sasa hivi anajiandaa kutoa album. Kuna album ambayo amejiandaa kuja kuiachia, Na tunaona sasa hivi amejiandaa kuja na staili mpya kabisa. Kwa hiyo yeye mwenyewe ameamua kufanya mziki wake pasipo kutegemea kiki yoyote kutoka kwa labda kufanya kiki yoyote kwa mashabiki zake na vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi kuna vitu ambavyo viko hadharani ambapo tunaona watu kabisa washaanza kutabiri kabisa kwamba nadhani tarehe hiyo tarehe 12, kwa hiyo itakuwa ni siku nzuri sana. Na imani siku ya tarehe 12 mwezi wa 11 atakuja kutuletea kibao kikali, na Choosing Violence nadhani itakuwa ni ngoma namba 1, itakuwa track namba 1 katika album yake. Lakini pia pili, inawezekana kukawepo na uzinduzi wa album, lakini pia kuachiwa kwa ngoma mpya. Kwa hiyo inawezekana akafanya vitu viwili kwa wakati mmoja, wakati huku anaachia album, wakati huku anatoa ngoma yake mpya. Na tunaona hii ni video ya pili, ukiachilia mbali na ile alienda kushuti Zanzibar, hii ni video ya pili ambayo ametoka kuishuti. Kwa hiyo tunaona yuko mwenyewe na ameamua sasa kuja kuleta ladha tofauti. Hapa East Africa kuna ladha tofauti tofauti, na muziki wa East Africa ni muziki mkubwa sana, na pia wasanii wanajituma kweli kweli, kwa sababu tunajua kuna ushindani kati ya East Africa pamoja na West Africa. Tunaona wasanii kutoka kule Afrika Magharibi, Ghana pamoja na Nigeria ni wasanii ambao wenye mafanikio makubwa sana. Alafu ukizingatia zaidi kwamba ni wasanii ambao duniani kote wanatambulika. Kwa hiyo sasa hivi Tanasha Donna Oketch amejiandaa kuja kutoa album, lakini pia kuja kutoa kazi kali, kwa sababu mafanikio ambayo niweza kuyaona ya Tanasha Donna Oketch mwaka huu, kwanza tuliona nyimbo yake ambayo iliweza kumuingiza katika kinyang'anyiro cha Afrima, imeingia katika bango la Times Square pale New York City nchini Marekani, na tunaona katika bango hilo tukaona Tanasha akawa amewekwa pale, na haulipii chochote, ni kwamba tu umeweza kwa sababu ni ngoma kali, na pia Spotify wameweza kuweka pale kwa sababu ni ngoma ambayo ni kali sana, na pia ina bamba kinoma noma kwa kitaa. Kwa hiyo sasa hivi anajiandaa kuja kutoa ngoma mpya, na ngoma yake ya Complicationship ambayo inafanya poa ipo bado katika channel yake ya YouTube, unaweza pia ukaenda pale ukaicheck. Lakini post yake ya mwisho tunaona akasema save date tarehe 12 mwezi wa 11. Kwa hiyo amejiandaa kuja kutoa ngoma kali na ameamua sasa kuja katika style ya tofauti chini ya Master T ambaye ni producer, lakini pia ni manager ambaye anasimamia kazi zake, naye pia anahakikisha kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch anafikia zile ndoto ambazo alikuwa anatamani kuzifikia, na yeye pia anatamani kuja kuchukua tuzo ya Grammy. Yani save hii kichwani kwako kwamba Tanasha amejiandaa kuja kuchukua tuzo ya Grammy. Sasa kuchukua tuzo ya Grammy maana yake inabidi ufanye kazi kwa bidii, maana yake inabidi usacrifice muda wako, inabidi usacrifice kila kitu ili mambo yazidi kuwa mazuri. Kwa hiyo unaona sasa hivi anarekodi na pia anajitahidi kufanya kazi kwa bidii. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.